Muungano wa CORD unatarajiwa kufanya maandamano katika afisi za IEBC hapo kesho katika msukumo wa kuwataka makamishna wa tume hiyo kujiondoa afisini. Haya yanajiri wakati pande tofauti tofauti zikitoa hisia tofauti kuhusiana na kubanduliwa kwa IEBC. Kunao wengine wanaosema kwamba vinara wa CORD wafuate sheria na katiba katika mchakato huo. Hussein Mohammed anatuarifu kwa kina.
Ile IEBC ya sasa hivi koti imesema haina imani, kanisa imesema haina imani, LSK imesema haina imani, wananchi wamesema hawana imani. Sasa IEBC iende nyumbani.
Hii IEBC hata sisi hatuitaki, hatuitaki. Hii IEBC ya Raila, wewe Sonko acha, hata sisi hatuitaki, lakini tufuate sheria.
Semi za kukinzana zimeonekana kudhihirika katika jukwaa tofauti hapa nchini, kwa wengi ikionekana kuwa ni suala la kisiasa, huku wengine wakisema kuwa hawana imani na tume huru ya IEBC na hawana budi kuondoka afisini.
Tunalinda ukweli, na kama watu hawataki tume ambayo inalinda katiba, toa sisi. Kama hamtaki tume ambayo inasimamia ukweli, then toa hii IEBC ya sahi.
Nao muungano wa CORD ukionekana kushinikiza tume ya IEBC kupitia maandamano katika afisi zao, huku upeo wa maandamano ukisalia kuwa mvutano.
We the people are sovereign. If the state makes an attempt to establish or run the government otherwise than in the compliance with the Constitution, we the people shall resist.
CORD ilisitisha kwa muda maandamano hayo kufuatia kifo cha Mama Lucy Kibaki, huku mahakama pia ikiwaagiza kutii sheria. Lakini licha ya hayo yote, CORD inasema kuwa haitabanduka. Na sasa macho yote yanaangazia hapo kesho, ambapo muungano wa CORD utaelekea katika afisi za IEBC katika majengo ya Anniversary kuwashinikiza IEBC kuondoka. Hussein Mohammed, KTN Leo Wikendi.